Sikilize, Feisal ni mtu wa kawaida sana. Yanga ni taasisi kubwa.
Shusha chini kidogo.
Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo Yanga kama ni taasisi kubwa, huwezi ukamchukua wasema kuna pengo sehemu fulani. Bila Feisal tumeshinda.
Na unadhani sasa nafasi ya Feisal pale inaweza kuchukuliwa na nani kama anaweza?
Kuna mtu anakuja anaitwa Marwanga Bobosi kutoka nchini Uganda, anatokea Vipers kule. Ni hatari yule. Yule ni kiboko, anaua balaa. Yaani akipiga unaweza ukajua ni risasi imefyatuka ama mzinga wa nyuki. Ndio.
Na pengine sasa katika usajili unadhani wachezaji gani ambao wanapaswa kuongezwa ndani ya Young Africans?
Kuna wachezaji wengi watakaongezwa na wataongezwa kwa chachu maalum kwa ajili ya kusaidia timu iweze kufika mahali.
Feisal kweli ni pengo, ni mchezaji wetu, tu wenyewe tulikuwa tunamtegemea. Lakini katika wachezaji huwa nafasi zao zinazibwa na mchezaji mmoja mmoja, yani zinazibwa na mmoja mmoja. Kwa hiyo na imani kabisa Feisal kama ameamua kwenda kutafuta riziki na aende, lakini tu apate taratibu. Kama taratibu zitakuwa vizuri, basi kama kawaida maisha yataendelea kama kawaida.
Unadhani nafasi yake, pengo lake lipo mtu wa kuliziba?
Yani pengo lake tunasema kwamba kwa uwanjani jinsi tulivyocheza, pengo lake sikuliona sana. Au sikuliona kwa sababu gani? Kwa sababu hata wewe mwanzo alikuwepo, alishinda magoli mawili, lakini tulitoka 2-2. Yeye leo hayupo, tumeondoka na ushindi. Sasa tuangalie kwamba pengo lake lipo au halipo. Kama wewe mtangazaji unalionaje?
Kwa tafsiri hiyo, kwa maana kwamba pengo la Feisal halipo.
Alipo, kwa sababu tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio kama nilivyokueleza mwanzo, tulitoka 2-2, yeye yupo uwanjani. Sasa hivi tumetoka 3-2, yeye hayupo. Kwa hiyo nasema kuna pengo hapo? Hamna pengo.
Unadhani nafasi ipi sasa pale ijazwe kwa Young Africans?
Nafasi yetu ndo kama hiyo. Kuna nafasi ya kumuongezea Mayele nguvu, kuna nafasi ya kumuongezea Bangala pale kwenye namba 5 beki wa kati, na winga ni Mtata ambaye anaweza akatusaidia.